Mimi napendaga kudeka saa, yani nataka nimdekee mtu wangu, hayupo, yuko mbali na mimi. Hizo ndo changamoto. Vitu vingine vyote hivi naweza nikavisamehe except hiyo kunicheat, yani nikigundua kabisa huyu mtu ananicheat.
Mm.
Ina maana ukinicheat mimi nahesabu unipendi.
Yaani Esther kaniambiaje? Yupo kwenye mahusiano mwaka mzima, mwaka sasa, lakini amekutana naye mara mbili tu. Umeelewa?
Eh?
Na wanapendana, wamekutana mara mbili tu, ndo kasema. Nimemuuliza sasa unawezaje?
Mwaka.
Hivyo changamoto ya kwanza, sometimes unamisi mtu kwa wakati ule, lakini huwezi kuwa naye, kwa inakuwa changamoto kwa sababu yuko mbali.
Mm.
Changamoto ya pili, sometimes ndo unahitaji, yani si wanawake, yani unahitaji ile care, yani ile care, niseme care ya nini? Yani caring like, yani uhitaji caring ya maneno, yani unahitaji vitendo. Sasa yule mtu wa kufanyia hivyo vitendo hayupo.
Unahisi nini ambacho kinaweza kikavuruga au kikaharibu mahusiano yenu mkiwa mbali hivyo?
Kitu ambacho kinaweza kikaharibu ni kwa upande wangu mimi sasa, kwake siku mimi nikigundua ananicheat, hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikavuruga. Lakini that's why unanicheat. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikavuruga hayo mahusiano.
Je, una uhakika kwenye ndani ya mwaka mmoja ambao mpo nao mmekutana mara mbili tu na huwa hamkai sehemu moja, una uhakika kweli hajakuchiti?
Mimi sina uhakika, siwezi nikasema nina uhakika au sina uhakika kwa sababu sikai naye. Ina maana anaweza mimi akanionyesha kila kitu kwamba anicheat, lakini pengine kote kuna siku zake anaenda anachiti, mimi sijui. Kwa hiyo yani hapo siwezi nikasema 100% eti anicheat. Ila siku ambayo nitaona mwenyewe kwa macho ndo nitagundua kumbe huyu mtu alikuwa ananicheat.
Okay.
Mpaka uone,
Yani mpaka nione. It's either kwenye message, kuambiwa sasa, kuambiwa mpaka nione.
sio kuambiwa, sio kuambiwa.